Wa Simba upatikane kwenye pichi tu, hata ubora wa Simba unapatikana nje ya pichi. Maana yake mashabiki wake wamekuwa bora, ni mashabiki ambao wanapenda mpira, ni mashabiki ambao wanakwenda kuisupport timu yao. Lakini moja ya kigezo ambacho kilichoteuliwa mashindano yafanyike katika hawa Tanzania, katika nchi ambayo Simba Sports imo, ni namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyojitoa kwenye football. Na ili mkitaka waandishi wa habari muamini maneno niliyosema, nendeni mkapitia kwenye peji za Kafu. Haiwezi kupita siku mbili au siku tatu bila kuipost mashabiki wa Simba wakiwa wanashangilia. Maana yake nini? Maana yake wanalizika. Kwa hiyo wana Simba ni waombe chonde sana, tiketi bado zipo, shilingi 7,000, 20,000, 30,000, za 200,000 zimeisha, ila wale majirani zetu haiwahusu.
Haiwahusu kivipi? Kwani hawatakiwi kuja uwanjani?
Tunasema wale majirani zetu haiwahusu.
Uwanjani.
Nasema wale majirani zetu haiwahusu. Mama, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 70. Tumefanya research ya kujizirisha, Simba tuko watu zaidi ya milioni 45. Uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa watu 52,000. Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 8,900,000 na something. Watu wa Dar es Salaam wa Simba tu wakiamua uwanja wanajaza. Wao waje wafuate nini? Tunasema haiwahusu.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia.
Haiwahusu. Wakae kwa utulia, nasema haiwahusu.
Mchezo wa mwisho ambao mmecheza na Al Ahly mmeweza kufungwa bao moja. Na katika miaka minne ambayo mmeweza kushiriki haya mashindano, kwa maana mlivyokutana na Al Ahly mmeweza kukutana mara mbili katika miaka minne. Unafikiri faida ya Simba iko wapi katika kuelekea katika mchezo wa tarehe 20?
Kwanza lazima niseme tumeshamachua kwenye football. Tumeshakuwa wazoefu sana kwenye mpira katika bara la Afrika. Ukiachia uzoefu wa kikosi chetu, tumekuwa na viongozi bora chini ya Salum Abdallah Teagen, chini ya mzee wetu Mangungu, mtendaji mkuu Imani Kajula na crew nzima ya wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba. Tunakwenda Misri kwa mara ya kwanza, kama mwandishi utakuwa na kumbukumbu. Tunacheza na Al Ahly ya Misri, bahati tu ndio iliwabeba mchezo ule wa kuweza kupata goli moja. Kwa hiyo tunakwenda na confidence kubwa, tunakwenda kwa kuheshimu Al Ahly, lakini tunakwenda na mipango ya kuondoa Al Ahly katika nchi yao.
Mkiwa kama wawakilishi wa nchi, hasa katika mashindano haya ambayo kwa mara ya kwanza ndo Simba inashiriki na ndo yameanzishwa, na Tanzania imepata nafasi pekee kuwakilishwa na timu moja ambayo ni Simba Sport Club. Unafikiri Simba unaiona wapi katika haya mashindano?
Kwanza tunajua tuna dhamana kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tunajua tuna dhamana kubwa katika Afrika Mashariki na Kati, kwa maana Central Africa. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari kubwa. Tunakwenda tukiwa na akili timamu. Tunakwenda tukiwa makini. Tunajua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutizama sisi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua Afrika Mashariki na Kati na tutizama sisi. Maana yake tunakwenda tukiwa na tahadhari. Tunajua tumebeba mioyo ya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua tunakwenda kubeba mioyo ya wana Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunakwenda katika mashindano tukiwa na tahadhari kubwa, na naamini tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya African Super League.
Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Simba na wapenda mpira kwa ujumla hapa nchini.
Kikubwa tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 20. Kikubwa tuende katika Benjamin William Mkapa ili kuonyesha Watanzania, kuonyesha Waafrika Mashariki na Kati kwamba klabu ya Simba ina wapenzi bora katika mpira. Kwa hiyo kikubwa nichowaambia, tiketi bado zipo 7,000, 20,000, 30,000. Wende wakachukue tiketi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipa support timu yetu kama slogan ilivyosema, Simba nguvu.
Moja. Nikushukuru sana.
Asante sana.